Na mtazamaji, hao ni mashabiki wa klabu ya Yanga, tupo kwenye tawi la Full Shangwe Fans. Mashabiki hawa wakiwa wamekaa wanasubiri namna ambavyo mwenendo wa timu yao kwa ujumla unavyoendelea kwa sasa kuhusiana na mambo ya kesi, lakini pia usajili kwa ujumla. Nikukumbushe tu kwamba mambo yanayoendelea kwa sasa, habari ya mjini ni usajili wa Chama, lakini kidogo mzee Magoma anataka kuvuruga hali ya hewa ndani ya klabu. Nipo na mashabiki hapa tupate kuzungumza kuhusiana na mambo yanavyozidi kuendelea. Bwana vipi?
Fresh mbaba, inakuwaje kaka?
Kama mwana kwema.
Fresh.
Naona mbona kama kinyonge fulani hivi.
Ah, unajua kuna watu bwana wanataka kutusababisha sisi tuongee mbovu. Ovyo. Na wakati haya mambo haya yanaenda kwa mipango ya kisayansi. Maana tunaenda kisayansi. Tunaenda kileo. Sio tena ile kizamani tu mtu anaibuka ibuka au tuletea mambo yake. Tumemsikia huyo mzee sasa anaitwa mzee nani sijui kama habari za uhakika, kama habari za nini, lakini tu ajue sisi tuna wazee tunawafahamu, wangeongea hao kidogo tungekuwa tuna imani kidogo na kitu chochote. Maana tunawafahamu wazee wa Yanga tofauti na yeye.
Kwa hiyo mnasema yeye sio mwanachama?
Anaweza akawa mwanachama au ni mpenzi tu aliyezidiwa na mahaba akafikia tu akaanza kulorosoka maneno ambayo hayapo. Maana bwana, kwa sasa hivi tulipofikia mashabiki tuko tofauti tofauti. Wengine tangu tumefanya hizi sajili sasa wanaongea maneno mpaka sasa wanazidiwa. Kwa hiyo inawezekana labda mzee amezidiwa na ushabiki, anahitaji labda kunywa chai na Pacome na Clatous Chama. Sasa hana mbinu ya kutumia, ndo anakuja na kauli hizo za kusajabisha. Sisi tunachomwambia kama engineer amemsikiza vizuri, kama ni mzee wa Yanga na mtu wa Yanga kweli, ana mapenzi na Yanga, angaliwe kama anahitaji kunywa supu au kupiga picha na mchezaji na hata jezi mpya apewe ikiwezekana msimu huu. Labda
Msimamo wa klabu ya Yanga wamesema kwamba hiyo kesi kwao haijafika, kwa maana kwamba kuna mtu ambaye aliingilia kati kujifanya kama yeye mshabiki wa Yanga ambaye amesimamia hiyo kesi. Nyie mnaamini hicho kitu kwamba kuna watu ambao wanaweza kutumika kwa ajili ya kuharibu hali ya hewa ndani ya Yanga?
Ni kweli kutokana na mambo jinsi yalivyo, japokuwa kuna mambo mengine ambayo sisi watu wa nje kuyajua inakuwa ni ngumu, lakini kuna watu wanaweza kuyafafanua na tukapata majibu kama iliyotokea leo la huyo mzee wetu. Baadaye tunakuja kusikia labda sio yeye, wengine wamekanusha, wengine nini, lakini mwisho wa siku watu ambao sisi tunakaa tunaamka tunataka habari za Yanga nzuri kila kukicha, tusikie huko mazoezini kapigwa mtu ngapi, mtu kapigaje goli, tunakuja kusikia haya, watu wanaamka walikotoka huko leo redio masikioni, watu wanataka kujua kinachoendelea. Kiukweli ameharibu hali ya hewa, lakini kwa upande wetu mambo yote yako vile vile.
Pamoja na hukumu hiyo kutolewa, lakini wao wamepeleka ombi lingine tena kutaka uongozi mzima wa klabu ya Yanga wachie ngazi na timu wapewe wao pamoja na usimamizi wa kifedha. Hii nyie kwenu mnaruhusu kweli, mnaweza mkakubali kwamba Yanga kuweza uongozi mzima Engineer Hersi kuondoka?
Kwanza kununua hata katoni za watu 20 kwenye mkutano wake huyo mtu. Maana asilete maneno ya ajabu ajabu. Sisi sasa hivi tupo kwenye mambo mazuri bwana mzee. Sisi tupo kwenye mambo mazuri. Sasa kuna mashabiki kama hao ambao wanajitokeza kweli, ya mwanachama aliyetoa gharama zake kununua kadi kuichangia klabu yetu. Lakini sasa hatujui tukaamkaje, maana nako mtu anakolala nako kuna mambo mengi sana. Mtu anaweza
Wazee wa Yanga walikaa asubuhi wakaongea kwamba yule si mwanachama.
Inawezekana kweli, maana wazee sisi tunawafahamu. Wazee tunawafahamu na ndio maana tukawa tunahoji mzee Mpili yupo? Maana hao ndio wazee ambao tunawajua sasa hivi wapo karibu na mambo ya Yanga.
Kwa maana kwamba hilo tamko au hiyo hukumu ingekuwa chini ya mzee Mpili mngeamini?
Tungeamini kwa sababu kutokana na yeye sasa hivi wigo ambao umetengenezwa Yanga, yeye ana nafasi anaweza akasemea wazee wenzie na waweza wakaamka, lakini yeye sasa tunasikia tukiulizana hapa wengine washampa mji anatokea si wapi huko. Lakini inaonekana hapa Dar es Salaam kwenyewe tunashaka naye.
Magoma, wewe unamjua vizuri?
Kwa hilo jina tunalosikia ndio maana tukasema kwamba ni shabiki, anaweza akawa ni shabiki wa Yanga ambaye ni mwanachama pia, lakini kuna vitu vimemzidi kwenye upande wa Yanga. Maanake wengi wanamshutumu. Sasa mimi nitakuwa kwenye kundi lake huyo mtu? Inakuwa sio rahisi, sio bwana?
Unaungana na uongozi wa Yanga wanaosema kwamba kuna watu wanatumika?
Yeah, kabisa, kwa sababu sasa hivi kama unavyojua hata hizi sajili zetu tu umesikia hapa. Kuna mambo mengi yametokea hapa. Imeonekana sajili zetu feki na vitu kama hivyo. Lakini sisi sasa hivi tunachojua mambo yametulia. Watu wameshakula uzi. Wako mjini huko wanafanya mambo yao.
Sasa sana mzee wangu.
Ndio. Mimi sina mambo mengi zaidi. Kama kwa sababu kijana kamaliza.
Nyewe wazee ndio wenye timu.
Ndio timu zetu,
Timu yetu na wapo furushangwe hapa.
Full shangwe tuko hapa.
Kama supu wamekula sana.
Sana.
Sasa nashangaa mzee mwenzetu hao hajanywa supu.
Sana sana sana. Kaja kunywa supu sana.
Kama anataka supu kunywa na Pacome Zouzoua na engineer atoe tu dukuduku aseme mzee na mimi nataka kwenye mkutano mmoja niingie.
Na mimi nipate supu.
Lakini mzee wangu, ulivyopokea hiyo taarifa kwa mara ya kwanza, moyo wako ulishikia, yani ulishtuka sana au ulikuwa na hofu?
Hatukushtuka sana.
Kwa sababu kwamba nini kinaendelea?
Tulishangaa tu kidogo. Tulishangaa kidogo. Kuna nini kinaendelea?
Ulishanga kwa sababu unajua hakuna kinachoweza kutokea,
Zaidi sababu tunajua hilo swala hilo tumesikia wapi? Tumesikia ghafla ghafla tu. Tusikia mtu kapata ushindi mahakamani Kisutu. Tumeshangaa.
kwamba ni mipango.
Mipango tu.
Kwa mujibu wa mwanasheria Patrick Simon amesema kwamba kesi hiyo ilianza 22 2022.
Sisi hatujui, tumeshtukia tu ghafla.
Nasikia tu mara kaibuka huyo mtu.
Kaibuka huyo mtu.
Msimamo wa klabu ya Yanga ni kuwatafuta hao watu, lakini pia kuomba kuongezewa muda kwa sababu muda wa kukata rufaa ushapita. Kwa hiyo sasa hivi wanaingia kutaka kuomba ili kuongezewa muda wa kupeleka au kufanya mapingamizi ya yote. Nyie kama mashabiki wa Yanga pengine hili jambo mnaamini kwamba linaweza kuwezekana?
Inawezekana, itawezekana. Itawezekana.
Kwa sababu tuna mikakati na taifa.
Tuchukue muda.
Sisi sasa hivi tuna mikakati na taifa.
Sababu sahihi ya yote wale kina Fatuma Karume, kina nani nani, Kagushi. Huyo mtu kana kusimamia kule, si hatumjui.
Zote za uongo.
Mpaka kukubali yeye matokeo haya.
Sisi tunajua kuna wazee na mabibi wa Yanga.
Mabibi.
Tunawafahamu wazee wetu, tunawafahamu
Tafahamu. Tajua.
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba kuna usaliti unafanyika ndani ya klabu.
Ndio hivyo, tunaharibu hali ya hewa.
kabisa.
Tuna raha, tupata raha.
Wewe kwenye mkutano nataka muingie 20 mpeleke nini?
Yaani
Kama mwenye akili mmoja au wengine sio wanataka kupiga kelele. Sisi tunachotaka akili itumike bwana kwa ajili ya faida ya timu. Mambo mazuri sasa hivi yapo. Kama shida yako ni kunywa supu, mzee wetu ndio hivyo.
Mimi nafikiri kama wazee nao wanataka soda wapewe soda kwa sababu asituharibie upepo. Sisi tuna jambo letu. Leo namkimbiza engineer Hersi, Hersi atakujenga uwanja. Nani atatujengea uwanja?
Nauliza Magoma anaweza kumleta chama?
Ana uwezo gani?
Ana uwezo gani?
Kama alivyosema ndugu yangu, kama anaweza kununua katoni 20 za maji.
Anaweza kutoa
Eh bwana, mimi sina la kusema, mimi nasema kwamba watu waachie Yanga yetu.
Wewe unadhani nini kinawasumbua hao wazee kina Magoma?
Ndio hiyo posho kidogo nayo supu nao wapewe wazee, kwa sababu nao Yanga wametoa mbali kidogo.
Supu. Kama
Vijana nao sasa wazee, umeona? Ndio wazee 20 wachukua hata wazee 10 wakanywe supu, 10 wengine nao zamu kwa zamu waje hata kesho.
kama wanajambo. Wakanywa supu. Kwa zamu kwa zamu.
Kwa sababu Yanga sasa hivi inavyotamba, tunavyoenda Yanga timu ya kibosi.
Tajiri baba.
Umeona mjomba? Kwa usajili huu ina maana huyo Simba kija anachezea 10, umeona anachezea 15. Kwa hiyo kutokana na wazee washaona Yanga hii inapoendea huko, nitakuja kuwa nzuri. Kwa hiyo nitakuletea uchawi kabisa yani. Ushaona? Kwa hiyo mimi ningeomba kwa ushauri wangu mimi, engineer na timu yake wakumbuke wazee posho kidogo wawape.
Kama yupo kwenye kundi la wazee, asiwe mzee goigoi tu. Sisi tunachomwambia engineer, kwanza tumeipenda show yake, ametufungia usajili vizuri kwa klabu yetu kuwa mabingwa ligi kuu Tanzania, na mpaka sasa hivi ametufungulia vizuri usajili, manake tumefanya sajili za watu 6 tu, lakini zimekuwa gumzo kuliko za sajili za watu 20.
Kwanza engineer ana baya. Engineer ana baya gani?
Hana baya, hana baya, huna baya.
Tumechukua back to back mara 4. Leo unakuja kumwambia huyu mtu atoke.
Inakuwa tatizo.
Na kasema aondoke Yanga mpaka ajenge uwanja.
Uwanja.
Leo hii wewe mzee Magoma, sijui mzee Malimba, unataka kumuondoa engineer. Una mipango gani? Ana mipango gani huyu mzee Magoma, sijui mzee nani? Kwa sababu sisi tunavyojua sisi engineer akasema mimi siondoke mpaka tujenge uwanja.
Na sisi tuna mipango na uwanja na ramani ishatoka.
Umeona? Na sisi tuna mipango na uwanja na ramani ishatoka.
Kwa taarifa za ndani kabisa ambazo zimethibitishwa na klabu ya Yanga, klabu hiyo inaondoka kesho nchini kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya kushiriki michuano ya kule ambayo imeandaliwa ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya pre-season ambapo tutacheza na TS Galaxy, lakini pia na Augsburg kule nchini Ujerumani. Nyie mashabiki, hizi furaha pengine mnategemea kwamba kitu hiki kitaleta faida gani haya mashindano?
Kwanza kwa upande wetu lazima tushukuru, manake mwaka jana pre-season hatukuondoka, tulikuwa Victown, na ukiangalia tulitoka shirikisho. Kwa hiyo tulikuwa tuna hamu ya kwenda klabu bingwa, tukaishia hatua za juu. Na tukasema timu yetu acha tuitie chimbo kidogo. Ujamaa tutake kama system tu za vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinachukuliwa maamuzi makali. Mwaka huu tumepata mialiko, sio hiari yetu. Hatuwezi kukataa mwaliko wa South Africa sisi. Tumealikwa na sisi ukiangalia pale South Africa tumeheshimika. Tumepekelewa na mizinga na makombola hapa. Tumeondoka kwa ulinzi wa vifaru na magreda baada ya kuonekana tumefanywa jambo ambalo kwenye mpira sio sahihi. Kwa leo tumealikwa kama wageni ambao tunaenda kuwakilisha taifa kutokea Tanzania. Hatusafiri safiri kama wanavyosafiri wenzetu tu kwa kuwashumu washumu. Maana tunasikia tu wenzetu wamesafiri wanacheza mara wameliwa sigoli.
Wanasema kila timu inatamani kwenda kuweka pre-season mbali, ila tatizo ni hela, kweli?
Kama ni hela manake sisi kwa upande wa Yanga sasa hivi tuko vizuri. Sisi tuko vizuri ila sana ni mipango. Tunachoamini sana ni mipango. Na ndio maana safari zetu zimekaa za mipango zaidi, sio za kisifa. Manake unaenda kuweka kambi Misri, una mashindano gani ndugu yetu? Au unatafuta cha kusema mjini hapa?
Shirikisho.
Ilo shirikisho sisi wenyewe tujaenda kuweka kambi huko kwa sababu tulikuwa tunajua uzito wa hilo kombe. Ni kombe kubwa kweli linatambulika, lakini kwa sasa hivi watu wache sisi kidogo ambao tumeishia Robo finali pale na tumetolewa kwa mitindo fulani ya roba ya mbao. Sio mpira, roba ya mbao. Kama mpira ulichezwa na Yanga.
Yaani washabiki wa Yanga wakae, wasipapase papase maneno. Wasubiri, tunachukua tena ubingwa hii hapa, tunachukua mara 10 kama yule ndugu yetu alivyosema, back to back mara 10.
Ndugu yetu Mara 10.
Nani tena?
Manara.
Manara.
Anarudi uraiani, kifungo kinaisha.
Amerudi uraiani, kifungo cha chuki na hila kimeshakwisha. Maana ni vifungo vya chuki na hila. Lazima tuambiane, sisi tunataka mpira usogee mbele mjomba. Kama sasa hivi Yanga tumefanya usajili, timu inapangika, ligi haijaanza. Wewe unaonaje hapo?
Kuja mtu mmoja anaharibu hali ya hewa.
Kwa ndio hivyo. Sisi bwana
Ukapewa nafasi sasa hivi kupanga kikosi cha klabu ya Yanga, unaanza na nani?
Kikosi chetu kipo wazi, kikosi chetu kipo shairi dhahiri, ambacho kinaweza kupangwa hata na kipofu ambaye anasikia sikia tu. Maanake mpaka sasa hivi tukiangalia golini kuna Diarra yule yule ambaye ndio screen protector, goalkeeper ambaye anadaka mpaka mishale, anaweza kumpigia mtu penalty nje na akamwambia nakudakia. Ni yule yule. Mbili anasimama Atula yao, beki kutoka Ivory Coast. Utege wake unaweza ukafananisha na upinde ambao unaweza ukaupinda na ukarudi, lakini mtu hajalemaa. Kushoto tuna Shedrack Kiboka. Tumetoa waziri wa maji, tumeleta waziri wa viwanda. Ndio kikosi chetu hicho. Au sio bwana mjomba? Hapa ndani panasimama imara, kuna jeshi kutoka Zanzibar pale Abdul Abaka. Akisimama na CP kapteni pale Bakari Nondo au Jobu, hamna kinachoharibika. Ndani natupa Ucho, juu natupa hapa Kome. Winga Azizi, winga Zingeli. Juu pale natupa Clatous Chama, namaliza na Dube. Nje na Abuya na watu wengi sana. Haielezeki mjomba. Haielezeki.
Hatari sana.
Hatari sana. Iko vizuri.
Amebeba kombe kabla mashindano hayajaanza.
Na ndivyo ilivyo, manake hapa mpaka sasa hivi kuna watu hawezi kupanga kikosi chao. Maana tunajua kuna baadhi wengine tumewaona wamewasili, kuna wengine tunasikia tu wamesajiliwa wachezaji 7, hata kwenye gazeti hawajawahi kutokea.
Hawezi kutambulishwa sasa hivi.
Ni kweli tunasikia sikia tu, maana kuna wengine tunasikia wamerudishwa airport na wakati wengine wanasafiri wote huko, sasa tujajua inakuwaje.
Bwana pamoja sana.
Haina shida bwana, pamoja.
KM Online TV.